Iringa oye! MBOMIPA oye! Ndugu wananchi wenzangu wa wilaya yetu ya Iringa na wanajumuiya wa jumuiya yetu pendwa kabisa ya hifadhi ya wanyamapori MBOMIPA, jumuiya ambayo inafanya vizuri sana miongoni mwa jumuiya zinazoshughulika na uhifadhi ndani ya mkoa wetu wa Iringa. Ndugu viongozi wote tukiongozwa na mwenyekiti wa jumuiya, mwenyekiti wa bodi, afisa wanyamapori, katibu wetu mtendaji wa MBOMIPA, wadau wetu wakiongozwa na STEP, pamoja na wadau wengine wote VGS mlioko hapa, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, nilipata mwaliko wa kikao hiki ambacho kimsingi ni kikao cha kisheria ambacho kimewekewa utaratibu wa kukutana, kupanga, kuamua, kukubaliana, kusimamia, kutathmini na kuweka utaratibu bora wa kuendelea kulifanya jukumu la msingi la uhifadhi wa wanyamapori katika maeneo yetu. Kama mnaofahamu kwamba wilaya yetu ya Iringa ni miongoni mwa wilaya ambazo zimeneemeshwa. Mimi ni mkuu wa wilaya anayeongoza wanyama na binadamu. Sasa kama ambavyo umewekwa utaratibu wa kuwaongoza binadamu, lazima pia uwekwe utaratibu wa kuwaongoza na wanyama. Na ndiyo maana ikawepo MBOMIPA kusaidia jukumu la msingi la kusimamia haki za wanyama, utaratibu wa kuvuna wanyama, utaratibu wa kuwalinda wanyama, kwa sababu tayari wanyama ni sehemu ya jamii yetu ya Wanairinga. Kwa hiyo niwapongezeni sana MBOMIPA, mnafanya kazi hii vizuri sana. Hongereni sana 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 sana. Sana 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 sana. Sasa kwa sababu tunayo neema hiyo ya kuwa na hifadhi, kwanza tunayo hifadhi kubwa ya Ruaha, lakini pia tunayo mapori tengefu ya wanyamapori na tunayo maeneo mengi kabisa ya uhifadhi. Ni lazima tuwe na mikakati inayoeleweka ya kuhakikisha kwamba rasilimali hizi tulizopewa na Mungu kwa faida ya watu wetu tunazisimamia vizuri na zinaleta faida kwa watu wote. Yako mambo mengi sana ambayo tunayategemea na ambayo tumeshayafikia kupitia MBOMIPA. Lengo la jumuiya hii, ndugu zangu, ya MBOMIPA, kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uhifadhi endelevu katika maeneo yetu. Ni kweli tunao wanyama, lakini je, shughuli zetu zitasababisha wanyama waendelee kuwepo ama waondoke? MBOMIPA inatusaidia kudhibiti matendo yote ambayo yanahatarisha kuondoka kwa uhifadhi katika maeneo yetu. Lakini pia MBOMIPA ni kichocheo cha utunzaji wa mazingira. Kupitia MBOMIPA tumeweza kuhifadhi misitu yetu, mapori yetu yasivunwe kiholela ili yaweze kusaidia kizazi cha sasa na cha baadaye. Lakini pia kupitia MBOMIPA tumeweza kupambana na ujangili. Ujangili ni ule uvunaji holela wa nini? Wa wanyamapori usiofuata sheria na taratibu. Watu wanaamua, wanaingia wanaua tembo, wanaingia wanamaliza wanaua chui, wanaingia sasa mwisho wa siku mnajikuta wanyama wote wamekwisha kwa sababu ya uvunaji haramu. MBOMIPA imetusaidia kwa kiwango kikubwa kupambana na matatizo hayo. Lakini pia tunafahamu kupitia MBOMIPA tumeweza kufanikiwa kupambana na watu ambao wanamiliki silaha haramu katika kwenda uvunaji wa wanyama kule. MBOMIPA imetusaidia kufanya patrol, imetusaidia kupambana na watu wenye silaha katika maeneo hayo, na leo maeneo mengi ni salama. Hongereni sana MBOMIPA kwa kazi kubwa na nzuri sana. Lakini hiyo kama haitoshi, MBOMIPA imeendelea kutoa elimu ya uhifadhi kwa wananchi wetu. Kienda vijijini, katika vijiji vilivyoingia katika mpango, imekuwepo mikutano ya mara kwa mara kuwashirikisha wanakijiji, kuwaelimisha umuhimu wa uhifadhi, umuhimu wa kupingana na ujangili, umuhimu wa kupambana na kila kinachoweza kuathiri uhifadhi katika maeneo yao. Kazi hii mmeifanya vizuri, ndio maana leo ni siku ya kusherehekea. Jipigeni makofi mengi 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 sana. Lakini pamoja na mafanikio yote, hakuna namna tutazungumzia mafanikio ya MBOMIPA bila kutaja kipengele cha uwekezaji. Mwanzoni mapori haya yalikuwa ni mapori tu, watu wanaingia wanasanya kuni wanaondoka. Watu wanaingia wanavuna wanyama kiholela wanaondoka. Nyinyi MBOMIPA mmeamua kuyarasimisha haya mapori kwa kufuata sheria, na hatimaye leo haya mapori yamekuwa ni maeneo ya uwekezaji. Wawekezaji wamewekeza, vijiji vinapata fedha, na mamilioni yote mnayoyapata mnakwenda kugawa kwenye vijiji. Hongereni sana kwa kazi hii kubwa mnayoifanya. Leo fedha za uhifadhi ambazo zinakusanywa na MBOMIPA katika hifadhi zetu zote, matokeo yake zimekwenda kuchochea shughuli za maendeleo, zimekwenda kutusaidia kulipa bima za wananchi wetu, bima za afya. Na ninawaomba sasa kipengele cha ziada muongeze katika fedha hizi mnazozitoa, watoto wote wa vijiji vinavyonufaika na MBOMIPA muwawekee mpango maalum wa elimu ya juu. Mtoto atakayemaliza kidato cha sita hajapata mkopo, MBOMIPA mumsaidie mtoto aende chuo kikuu kwa fedha hizi. Asiwepo mtoto yoyote katika vijiji vyetu ambaye amefaulu vizuri akakosa mkopo wa kwenda chuo kikuu akabaki kijijini. Kama ambavyo tumesaidia kwenye elimu, tumesaidia kwenye afya, tumesaidia kwenye bima, sasa tuwe na mkakati bora kabisa ambao utawezesha watoto wetu wa vijiji vyote vinavyonufaika na MBOMIPA waweze kupata fursa ya kielimu kutokana na hizi fedha. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Tumepeleka bilioni 30, safi. Tumeongeza 30 mwaka huu, safi. Tutapeleka 40 mwakani, safi. Lakini zinafanya nini? Hili ndio jambo la msingi. Ili hawa watoto wawe na uchungu na haya maeneo, ni lazima waone maisha yao yalibebwa na haya maeneo. Mtoto ambaye atamaliza kidato cha sita leo akaona alikosa mkopo wa serikali, lakini kijiji kikachukua milioni 5 kikampa aende chuo kikuu. Nataka niwaambie ni huyu kijana akirudi kijijini atakuwa askari wa mstari wa mbele kupambania MBOMIPA kwenda kufanya vizuri kwenye maeneo. Nakumbuka nikiwa mkuu wa wilaya ya Mbulu, tuna eneo la Heshkesh Domanga wanakokaa wale Wahadzabe. Kule kwa Wahadzabe wenyewe wananufaika na mpango wa uvunaji wa hewa ya ukaa, carbon. Ni biashara kubwa sana, ni miongoni mwa fedha zilikuwa zinaingia nyingi sana kwenye halmashauri ya wilaya ya Mbulu pale. Lakini vile vijiji baada ya kuwa wanapata zile fedha za ukaa, walikuwa wanakaa kama wanavyokaa vijiji vyetu vya hapa kwenye mpango wa MBOMIPA. Wanapanga bajeti yao ya mwaka. Kwanza wanakijiji wote walioko pale wanapougua hawatoi hata shilingi 100. Wanachukuliwa wanapelekwa kwenye hospitali moja kubwa pale ndio Haidom. Gharama zote zilishalipwa na kijiji. Kwa hiyo mwanakijiji anakwenda anatibiwa, kila kitu kinafanyika pale. Wanachokifanya kijiji, wametenga kwenye bajeti yao fedha ya bima ya afya kwa ajili ya wanakijiji. Kwa akitokea mwanakijiji ameugua, wala hahangaiki hela nitatoa wapi? Anajua nilishalipiwa bima na kijiji changu hospitalini. Anakwenda pale anahudumiwa. Hilo la kwanza. La pili, wamehakikisha kutokana na hizo fedha zao za hewa ya ukaa, kila mtoto anayestahili elimu bora ya chuo kikuu anaipata. Serikali imeshawasaidia elimu ya msingi, imeshawasaidia elimu ya sekondari, imewasaidia high school. Sasa ikitokea kuna mtoto kakosa mkopo wa chuo kikuu, kijiji kile kimeweka kwenye bajeti yake, huyu mtoto atasomeshwa chuo chochote Tanzania ambacho anataka kwenda kusoma. Haya ndiyo mambo ambayo ningetamani kuona na nyinyi ndugu zangu watu wa MBOMIPA katika wilaya yetu ya Iringa, tunaanza kufikiria kwamba kazi yetu kubwa tunayoifanya katika uhifadhi izae matunda ambayo yatabadilisha maisha ya watoto wetu na kuwajengea fikra ya kuendelea kuyatunza mazingira, kuhifadhi mazingira na kuwa sehemu ya uhifadhi wa wanyamapori katika maeneo yao. Tukirithisha hii falsafa na faida zake kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho, hatutotumia nguvu nyingi kufanya kazi ya uhifadhi, kwa sababu watoto wetu watakuwa wanajua kumbe uhifadhi ndio maisha yetu, uhifadhi ndio elimu yetu, uhifadhi ndio afya yetu, uhifadhi ndio ustawi wetu. Kwa kila mtoto atapambana kuhakikisha kazi aliyoifanya babu akaifanya baba, na yeye ataifanya vizuri. Kwa hiyo jipigieni makofi sana kwa mpango huu mzuri ambao mnakwenda nao. Jambo lingine ni wapongezeni sana kwa namna ambazo fedha hizi zinazopelekwa kwenye vijiji zimeendelea kuchochea shughuli za maendeleo. Zimekwenda kule, nimeona kuna madarasa watuambia hapa MBOMIPA walituletea hela kadhaa. Kuna sehemu nimekwenda hospitali nasema hapa MBOMIPA kwenye zahanati walileta kitu fulani. Tumeenda kule tumekuta kuna wakina mama, sasa hapa MBOMIPA waliosaidia wakina mama mtaji. Hayo ndio mambo tunataka kusikia. Sasa hizi faida zinapokuwa nyingi, wale waharibifu wanavunjika moyo. Kwa sababu kama kijiji kizima kinanufaika na mpango huu wa uhifadhi, akitokea mtu mmoja akataka kuharibu uhifadhi, yeye mwenyewe ataona aibu. Kwa sababu anajua akiharibu uhifadhi anaharibu maisha ya watoto ya shule. Akiharibu uhifadhi anaharibu habari ya zahanati. Akiharibu uhifadhi anaharibu habari, ataharibu mambo mengi ambayo yanaumiza watu wengi zaidi. Tumeelewana vizuri ndugu zangu? Kwa hiyo ni lazima tupambane, faida izidi kuongezeka. Kadri faida inavyozidi kuongezeka ndivyo ambavyo waharibifu wanazidi kurudi nyuma, kwa sababu wanaona wanapingana na faida ambayo watu wetu wanaipata. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa MBOMIPA katika vijiji vyetu vyote kuhakikisha kwamba fedha tunazozipeleka kwenye vijiji ziende kugusa mambo ambayo yana manufaa kwa watu wengi. Kama hivyo kwenye bima safi sana, huduma za jamii safi sana. Kipengele kingine ambacho nimekisisitiza ni kuangalia sasa namna gani fedha zetu za vijijini walau kwa kila mwaka tujue tuna watoto wawili au watatu au mmoja kwenye kila kijiji ambaye ananufaika na hizi fedha kwenda kwenye elimu ya juu. Somesheni watoto. Mali huwa inaisha, cheo kinakwisha, marafiki wanakwisha, lakini elimu haiishi. Huu ndio mtaji pekee ambao nataka niwasisitizeni wananchi wenzangu tunaosimamia swala zima la uhifadhi wa wanyamapori katika maeneo yetu, kwa sababu Mungu ametupa wanyamapori na sisi tumejiongeza, tumeweka mpango mzuri ambao unatunufaisha. Sasa manufaa yake yawe ni manufaa ya muda mrefu na yenye tija kubwa zaidi, na sehemu kubwa yenye tija hapa ni elimu. Kwa naomba nilisisitize hili mwenyekiti, mnafanya vizuri na nimewapeni chachu hiyo, naamini mtafanya vizuri zaidi. Jipigeni makofi mengi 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 sana. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni kwamba nichukue fursa hii kusisitiza mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, sisi kama jumuiya ya uhifadhi wa wanyamapori Ni lazima tuendelee kusimama kidete bila kutikiswa na mtu yoyote, kupambana na ujangili kwa nguvu zote tulizo nazo. Ujangili ni kazi ya waharibifu na hakuna namna watakata tamaa, wataendelea kupambana kufanya ujangili kwa sababu ndio maisha yao walioyachagua. Sasa wakati wao wanapambana kuendelea na ujangili, lazima na sisi tupambane kupambana kuondoa nini? Ujangili. Na kwenye hili serikali ipo. Pale mnapoona kwamba juhudi zenu haziwezi kufanya vizuri zaidi, msiogope kuomba backup ya serikali na vyombo vyake kufanikisha malengo ya kupambana na ujangili kwenye maeneo yetu. Tukiuchekea ujangili katika maeneo yetu ya hifadhi, nataka niwaambieni hizi hifadhi zote muda si mrefu yatakuwa majangwa yasiyokuwa na chochote. Kwa lazima tusimame kidete. Leo watu wanatoka Marekani, wanatoka Uingereza, wanakuja kutalii kwenye wilaya yetu ya Iringa. Wanatoka hifadhini, wanakuja kwenye mapori yenu tengefu kule, wanakwenda wapi? Kwa sababu wanyama wapo. Ujangili ukishamiri, hawa wanyama wote watakwisha. Wanyama wakiisha, hakuna atakayekuja hapa, labda aje kwenye mazishi. Anakuja kufanya? Hakuja kufanya nini? Hakuna kinachomleta. Kwa lazima tupambane kwenye habari ya ujangili, lazima tupambane. Kwa sasa MBOMIPA mnafanya vizuri, lakini lazima tuongeze nini? Juhudi ya kufanya vizuri zaidi. Wale VGS wetu, TANAPA, jeshi la polisi, TAWA, vyombo vyote hivi ni lazima tuongeze juhudi ya kushirikiana na MBOMIPA kuhakikisha dhamira ya kupambana na ujangili inafanikiwa. Na sisi kama serikali tumeshasema habari ya ujangili haina nafasi. Jangili hana nafasi. Ni lazima tupambane tuhakikishe tunadhibiti. Lakini jambo lingine ambalo mmelisema hapa ni kuhusu habari ya uvamizi wa maeneo ambayo ni tengefu tayari. Yametengwa maeneo kwa ajili ya uhifadhi wa wanyamapori na MBOMIPA wamepewa jukumu la kusimamia, lakini zinatokea mazingira maeneo yale yanamegwa, yanavamiwa na hakuna hatua zinachukuliwa. Kwanza kabisa niwashukuruni kwa jitihada ambazo mmekuwa mkizifanya, na nimekuwa nikipata taarifa kutoka kwa mama wanyamapori. Pale maeneo yanapovamiwa wanaleta taarifa namna MBOMIPA walivyopambana, wamefikia wapi, wamekwama wapi. Taarifa zimekuwa zinafika katika ofisi yetu ya serikali. Lakini maeneo yote haya ambayo yanavamiwa hayavamiwi kwa bahati mbaya, ni mipango ya watu. Tena bahati mbaya, baadhi ya wapangaji ni viongozi. Ndio. Baadhi ya viongozi wamekuwa ni washirika wa uharibifu wa mipango ya uhifadhi kwenye maeneo yetu. Na baadhi ya viongozi ndio wamekuwa wakibadilisha matumizi. Eneo limetengwa kwa ajili ya uhifadhi, anabadilisha makusudi ili atafute umaarufu wa kisiasa. Sasa kwenye uchaguzi huo wa serikali za mtaa, kwenye vijiji na vitongoji, wenye viti wote waliotufikisha kwenye hiyo kona, nendeni mkawakatae. Wenye viti wote ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kufanya uvamizi kwenye maeneo ya uhifadhi, kuhalalisha uvamizi kwenye maeneo ya uhifadhi, kutetea uvamizi kwenye maeneo ya hifadhi, mkachukue mkaweke tafuteni watu makini mwaweke watuongoze pale. Viongozi wote ambao wamekuwa ni sehemu ya tatizo la kupingana na mipango ya kupinga ujangili, viongozi ambao hawatusaidii kwenye kupinga ujangili, hawatusaidii kwenye uhifadhi, hawatusaidii katika kusimamia mpango wa matumizi bora ya ardhi, hawatusaidii kuleta mshikamano baina ya wakulima na wafugaji, hawatusaidii kuheshimu mipango ya MBOMIPA, hawa hawana faida kwenye vijiji vyetu, ni mzigo. Hawa hawaji kwa ajili ya maslahi ya wananchi, wanakuja kwa ajili ya maslahi yao. Wenye viti wote ambao wametusababishia matatizo haya, achana nao kabisa. Msije mkasema sikuwaambia. Mkiwarudisha msiniletee kesi. Naambia si mnawapenda sana, kazi iendelee. Tutafanya nini sasa? Kwa sababu watu wanakuambia bwana, unajua hili tulitenga wenyewe hapa. Tukakaa kikao cha kijiji tukasema eneo hili liwe chini ya MBOMIPA. Leo ghafla mwenyekiti kaligawa. Kaligawa, amemgawia fulani, kamgawia fulani, kamgawia fulani. Sasa mtu anayegawa maeneo ambayo mmeshapangia mipango ni wa kazi gani? Tunapambana na fedha ziende kwenye vijiji zikasaidie maendeleo. Hawa madiwani hawa wanagonga meza kila siku wapate fedha wapeleke maendeleo. Leo Mungu bariki, kuna mpango wa MBOMIPA umepata viela, wanawaletea sasa, jamani, zile za halmashauri ongezeni na hizi tukamilishe zahanati. Zile za halmashauri ongezeni na hizi tukamilishe darasa. Leo anakuja mtu anasema a hapa hakuna cha MBOMIPA, hakuna cha nini, gaweni haya maeneo. Yakigawanywa mtapata nini? Yangekuwa ni mapori bila mpango tusingekuwa na pesa. Leo ni mapori yana mpango, mna milioni 30 mmepeleka vijijini, milioni 32 mmepeleka vijijini. Mkiwa hamna mpango mtapeleka nini? Na hii yote ni kwa sababu tunachekeana ndugu zangu, tunachekeana mno, tunachekeana mno. Mtu anaharibu anachekewa tu. Akija huko kwenye MBOMIPA anaogopa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti mimi jamani, anaogopa. Akija kwenye chama huko, kada wangu, kada wangu, anaogopa. Akija kanisani, msharika, msharika, anaachwa. Sasa anaachwa lakini ni mharibifu. Anaachwa lakini ni mharibifu. Sasa unajua ndugu zangu, pori huwa halichomwi kwa wakati mmoja. Pori huwa linachomwa kupitia mti huu mmoja tu. Anatokea mtu mmoja mharibifu, anajijengea himaya, ubaya wote utapitia kwake pale.
Sasa nyinyi wilaya yetu ni wilaya ya mfano. Mungu ametubariki. Haya mabwana hawa wakikaa kwenye baraza la madiwani wanatupangia mipango mikubwa ya wakulima na wafugaji. Na ili mipango iende vizuri jamani, ni mpango wa matumizi bora ya ardhi. Walishapanga. Tena wanawaambia pangeni nyinyi wenyewe, sisi turasimishe. Kazi ya huyu mwenyekiti wa halmashauri, kazi yake sio kuwapangia nyinyi. Yeye anawaambia pangeni kisha sisi tutabariki. Na kweli ndicho mnachokifanya. Sasa mmeshapanga wenyewe kwenye vijiji kule, mmesema hapa watakao wakulima, hapa watakao wafugaji, hapa watakao nani? Itakao uhifadhi, si ndio bwana? Alafu ghafla tena tunashangaa mkulima anaenda kwa mfugaji, mfugaji anaenda kwa huyu na huyu anaenda kwenye hifadhi. Sasa kama sheria hakuna. Hii habari ya Nyaluu hii ninaichukua kwa uzito wake. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai.